Mambo Kide.
Sina haja ya salamu yako. Baleto nimemkuta.
Hayupo, ametoka tokea alfajiri. Labda uje baadaye kidogo.
Hivi huyu Baleto ananichukuliaje au ananionaje? Yaani yeye anaamka kama kuku. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mwambie na shida na hela zangu. Kama haiwezekani aniachie chumba changu.
Mbona babako ametupa mwezi mmoja tujitafute, na tukipata tukupe pesa zenu.
Hivi wewe aliyekupangisha hicho chumba ni babangu au ni mimi? Hii mali ya kwangu mimi, sio ya babangu. Na ndio maana unapoleta hela napokea mimi. Kama mmeshindwa kunipa hela basi nipeni chumba changu. Kwa nini mmeng'ang'ania sasa? Mwambie blaza yako.
Tupatie hata wiki 2, hata tutakupatia hela zako, hata nusu tutakupatia.
Nusu? Sio nusu. Yaani nikija hapa nimetia mguu wangu hapa, nataka keshi. Hamna keshi, tuende takataka zenu wekeni nje. Niachieni room yangu. Mjini hapa. Sisi tunaelewana?
Sawa, nimekuelewa.
Pole sana dada kwa changamoto unazozipitia, lakini vumilia tu, muda si mrefu haya yote yataisha.
Lakini kaka, mambo haya mpaka lini? Maana mimi yamenichosha sasa hivi. Yamenichosha sana kwa kweli.
Inahitaji kuvumilia tu, usijali, muda si mrefu yote yataisha. Acha nipambane. Ah, Sophie yuko wapi?
Sophie amewahi shule leo na ameenda kwa miguu kwa sababu nauli hamna.
Basi sawa, ngoja mimi nijiandae niende kwenye mishemishe yangu nipambane. Nikipata nitarudi nitaleta chakula.
Sawa, haina shida. Kazi njema kaka.
Asante. Lakini usijali, yanaisha tu muda si mrefu.
Sawa kaka.
Pole sana rafiki yangu, nimekuletea pesa yako hii hapa, maana nilikuwa natafuta chenji zinasumbua sana.
Asante.
Unaonaje Jumapili ukaja kunifulia zulia langu la pale sebuleni?
Nitakuja, usijali. Ila huko unapofanya kazi hamna mtu anayotafuta mfanya kazi.
Kuna sehemu wanatafuta mtu wa kazi, kwa hiyo nitafuatilia, nikipata nitakujulisha mradi uende. Sawa?
Sawa, nitakushukuru sana. Ila ngoja niwahi nyumbani, maana mdogo wangu sasa hivi kasharudi shule. Nawahi kumpikia.
Usijali mdogo wangu, basi na mimi mwenyewe kuna sehemu napitia hapo, baadaye tunaweza tukaonana.
Haya, asante. Haya, kwa heri.
Haya.
Mama mezea huyo. Habari?
Salama.
Mzima.
Mzima.
Kwanza imekuwa vizuri sana kuonana nawe. Kwa sababu katika harakati zangu nilikuwa na imani nikipata fursa kuonana nawe nitamaliza kuyamaliza. Sasa nimeipata. Eh? Mezea. Unajua ni msichana mzuri sana. Jiangalie mara mbili usiogope. Kwa sababu nachokwambia hivi namaanisha wewe ni mzuri. Hivi haya maisha unaishi mpaka lini? Wanawake wenzio wanaishi wanapendeza, wanaonekana. Wewe utaishi maisha ambayo ya kishida mpaka lini? Hivi huyu kungwe wewe walikufunda huyu kungwe kwamba wewe ukae katika maisha mazuri na shida kuweza kufunda, kwa sababu unakubali shida zote. Mama mezea umemezea kweli. Kwa nini?
Nisikilize. Mimi siwezi kukaa nikauza mwili wangu kwa ajili ya pesa, umsikie? Kipato nachokipata kinanitosheleza mimi na familia yangu.
Sikiza ngombe kitu wewe. Eh? Wewe sio mbaya. Wewe hapo mchawi vipodozi tu. Wewe Hapo mchafu vipodozi tu, ukipata vipodozi wewe unajua shangaa mwenyewe. Sawa, mimi nachokwambia kitu kimoja. Sasa sikiza kwa makini. Achana na yote. Na ile ambayo niliyokuambiaga kuhusu kuishi na mimi. Je, unasemaje?
Siwezi kuona mtu kama wewe.
Unapoteza bahati na irudii mara mbili au mara tatu. Hivi nilivyokuambia leo mara ya mwisho. Kama ningekukushobokea tena wewe na shida zako hizi, na naomba siku nyingine ukiniona usinishobokee na usiniite. Sawa, mimi nakupa fursa sio kutumia mshamba nini? Wewe umetokea wapi wewe? Eh? Wewe unaonekana unavyojiwezesha hapa mjini. Makeup ni vitu vidogo na napendeza, ni shilingi 7,000 12,000 mtu anaishi mjini. Unakaa kama mjinga mjinga bwege ni nenda zako kwa. Wewe ndio mkubwa wewe. Mimi kwa maisha unjoy ndio mambo kijinga jinga wewe puuze nini? Shikana vile bidhaa yako. Una maana.
Shoga yangu sasa hivi una damshi. Eh? Maana ulisema unafanya kazi. Wewe sikuoni kwenda kazini. Eh? Unapendeza chiki, sasa hivi umezidi kuwa mweupe shoga yangu chiki mimi. Hem, nipe siri ya mafanikio yako. Maana shoga yangu una damshi. Yaani kupita maelezo.
Sasa jamani mimi nimefanya nini jamani? Biashara yangu ndogo ndogo ya kuuza mafuta yale 15,000. Basi ndio maana niko hivi.
Yaani sio kwa mafuta 15,000 na vipafyumu vya 5,000. Udamshi hivyo si mkubwa. Eh? Unalipa pango. Unahudumia familia yako. Au shoga yangu unapenda mimi niwe hivi hivi, nisifanikiwe kama wewe? Mwezi unapenda na mimi niwe kama wewe. He, yani haujui tu.
Sasa shoga yangu, wewe mwenyewe ndio unapenda kukaa hivi. Wala sio kwamba sijui mimi sijui nini. We mwenyewe unapenda. Mimi biashara yangu kubwa, madadi ndio wanafanya hivi. Madadi.
Madadi? Madadi ndio kina nani tena? Mama anaacha njia panda.
Subiri sasa nikwambie. Madadi yao wanataka upendeze. Wanataka sijui, yani yao inatakiwa simu kubwa, uposti picha zako, jitupe mitandaoni huko. Hao madadi ndio utawapata, lakini kwa staili hauwezi kuwapata.
Nitafutie. Mwenye nataka niwe kama wewe, nitafutie tena haraka hata kesho.
Yaani kuniona mimi kupendeza kote ni madadi hao. Kona wewe na kutafutia bonge la dadi mwenye pesa zake, mwenye magari yake, yani kufanya hali yote utatoka. Sema kama unataka niambie, maana naona umekaa unanishangaa tu kama unashangaa gorofa la posta.
Yaani mimi nataka hata kesho. Na mimi nataka niwe kama wewe, na mimi niwe na simu kubwa. Eh? Na mimi nivae kama wewe hivyo.
Sasa subiri, si ndio nimekwambia hivyo kwamba sijui nini, simu kubwa, simu kubwa utapata, lakini inaja, yani itabidi hapo tuongee vizuri. Unaweza? Maana mimi nimeyaweza mpaka nimefikia lika hili, nimeyaweza.
Naweza shoga yangu. Yaani kwa hilo usijali.
Kama unaweza, mi sina neno wala sina la kuongea. Mimi na wewe tena, unaonaje?
Haya shoga yangu.
Mimi nimemaliza hapa. Ngoja mimi.
Haya.